Baraza la Magavana limetoa ombi la kuongezwa kwa mgao wa fedha za kaunti hadi shilingi bilioni 425 huku tume ya mgao wa mapato ikipendekeza bilioni 407. Hata hivyo, hazina ya kitaifa iliongeza mgao wa fedha za kaunti kwa shilingi bilioni 10 kutoka bilioni 370 hadi bilioni 380 katika bajeti ya mwaka 2023/24.
We have not been able to reach a decision, but I want to confirm that all the participants are alive to the current economic situation in the country, and therefore there was a spirit of give and take. But we have constituted a small committee to hold further discussions and in a week's time come up with a solution as to the exact amount that will be agreed on as the share of revenue that will go to the county governments.
Katika mkutano na magavana pamoja na Wizara ya Fedha, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kwamba serikali imejitolea kutekeleza ugatuzi kama ilivyoangaziwa katika katiba ya mwaka 2010. Kwa hili, naibu rais amesema kwamba serikali ya kitaifa kupitia ofisi yake itaendelea kufanya mikutano ya majadiliano na washikadau katika kila swala linalogusia ugatuzi, akiongeza kwamba rasilimali itaongezwa ili kuimarisha uchumi. Naibu Rais alipokuwa akizungumza katika chuo cha kiserikali aliongeza kwamba Rais William Ruto atakutana na magavana wote ili kusuluhisha swala la bakshishi ya pesa za mgao wa fedha za kaunti na kuimarisha uhusiano kati ya ngazi hizo mbili za serikali.
Again, on behalf of the president, I have assured the governors that the Ruto administration wants a seamless relationship with the county governments. The two governments are one, they serve the same people, and we do not want any conflict whatsoever, and that has been achieved so far. And that will be the policy of the new administration to continue engaging with the county governments because we serve the same.
Katika mkutano huo, serikali imeahidi kutoa pesa za mapato kutoka kwa shughuli za uchimbaji madini kwa kaunti. Kampuni za uchimbaji zinahitajika kisheria kutoa ushuru kwa serikali ya kitaifa. Asilimia 70 ya mirahaba itasalia na serikali ya kitaifa, huku asilimia 20 ikielekezwa kwa serikali za kaunti na asilimia 10 ikielekezwa katika jamii.
We've been able to unlock several things. One, on mining, we have agreed that the resources that are entitled to the counties will be released forthwith so that the counties can be in a position to utilize those funds for the benefit of the people. A framework is being worked on to conclude arrangements on how the share that is supposed to go to the communities will be disbursed. So that is one of the things that we have achieved today.
Tume ya mishahara pia inashirikiana na baraza la magavana kuhusu kulainishwa kwa mishahara ya wafanyakazi wa kaunti kama ilivyopendekezwa na magavana. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.